Mheshimiwa Rais ni mtu wa kusema na kutenda. Kenya hii ukiangalia mahali imefika ama mahali inaelekea, ukiangalia enzi za Kenyatta ambapo mimi sikukuwa, nimezaliwa 1978 wakati Kenyatta alikufa. Tuanze hapo wakati wa Moi. Moi alikuwa, lakini 24 years ukilinganisha na zile vitu Mheshimiwa Rais saa hii alifanya, kuna gap kubwa sana. Leo hii kuna mtu Kenya hii anatembeanga akiwa kipofu, anajifanya aoni chenye Mheshimiwa Rais anafanya. Hebu imagine mpaka rais anaita mtu State House abadilishie yeye jina. Mahali penye unafanya kazi ukiitwa wewe mtu wa kufagia, uitwe sasa cleaner. Hiyo naona ni kitu mtu ambaye anafikiria ama anajali yule mtu ambaye anafanya kazi fulani. Mimi hata mimi nakuanga security, hata sasa hii ninaingia. Ninapendelea sana ile jina kuitwa watchman itolewe, tuitwe security officers na tupewe vifaa na tuonekane, kwa sababu sisi ndio first priority. Anything happen kwenye farm ndio tunaulizwa maswali under the CCTV. Number two, hawa watu wenye wanajiita one term, mimi nataka kuwaambia hivi, muda wenu inaenda, na kama hamuna nyota mtuelezee, maana sisi watu wa two term, especially mimi hata ukiononga na pesa ngapi siwezi ingia kwa one term, maana mimi naona hapo ni failure kabisa, total failure. Hakuna mahali wanaenda, hata wasimame Kenya hii yote, hao watu wote waungane, hakuna mahali hao watu wanaenda. In fact wamechanganyikiwa, huyu anataka huyu, huyu anataka huyu, huyu anataka huyu.
Gachagua anataka
So mimi naweza kukuambia Mheshimiwa Rais Ruto, wewe uko na nyota, uko na nyota mzuri sana. Uhuru Kenyatta amefanya kazi miaka 10, ametuachia shida Kenya hii ambayo inaitwa deni 14 billion, ameenda. Kibaki amefanya muda ya miaka 10, amejenga super highway peke yake, hakujenga huko Kisumu ama Western, ameenda na maana hiyo. Moi amefanya 24 years, maziwa ndio tuliona tu peke yake kidogo kidogo, lakini zile ambayo Mheshimiwa Rais amefanya, congratulations Mr. President, Mr. President for your commitment. Thank you. Talanta Stadium iko ambapo mtu mwingine hakufikiria. Affordable housing ziko, watu hawaoni. SHA inafanya kazi, watu wanaipinga bado, ambapo hao watu wanaita wale watu ambao walipinganga Jerusalem kama inataka kujengwa, bado hiyo kizazi iko tu mpaka saa hii. Hata ukienda kwenye ushago utakuta kuna maendeleo fulani Mheshimiwa Rais amefanya. Hata mimi Shamakhokho tuchevakali pale kuna kalami ameweka. So ninajivunia Mheshimiwa Rais kufanya maendeleo na bidii. Mheshimiwa Rais halali kwa sababu ya hii economy ya Kenya. Je, wale wanasema hii Kenya kunafinyika sana, ni kubaya, ati ni kubaya, oh, maisha ni ngumu. Si mtoke mtafute maisha mahali penye iko rahisi. Kuna Uganda, kuna Tanzania, kuna sehemu zingine mnaweza enda tafuta huko. Mtuachie Kenya hii ambapo sisi tulipe ushuru, maana hii nchi haiwezi jengwa na miujiza, lazima sisi wenyewe ndio tunaweza jenga. Kwani wakati wa Uhuru Kenyatta kulikuwa na maisha rahisi. In fact unga ilikuwa 400. Saa hii unga iko stable, saa hii 150 ama 130 hapo hivyo, ina range hapo, kwa sababu mimi niko na watoto nalelea Nairobi hii. Nawekanga hiyo unga kwa meza. Wewe ukisema maisha ni ngumu, mimi ninakuombea utoke tu hapa Kenya uende nje ya Kenya hii utafute mahali penye maisha iko rahisi. Maana mimi huwezi nipima, mimi si Gen Z, mimi niko na miaka 50. So ukiniambia maisha ni rahisi, ni wewe unataka kulala hapa ati Mungu akuletee hapo miujiza ugali ambapo haiwezi kufanyikana. Inafaa watu watoke, kama ni mkokoteni mtu aendelee na hiyo, kama ni kazi kufanya kuuza juku ufanye hivyo, ndio at least hii economy ya Kenya iinuke. Wacheni kuchukua shida yote mnaweka kwa rais, shida yote, hata mkikosana na bibi kwa rais. Hata kuna wengine wamefaidika kwa hizi masimu, wakina Nuru Okanga. Nuru Okanga nimeshawahi wapepe kazi ya mjengo tumefanya nao, ametusi rais mpaka mwisho wake akajengewa manyumba.
Rais akirudi tena.
Mimi nataka kuambia Mheshimiwa Rais, wakati utaapishwa tu hivi, wakati utaapishwa, watu wengi watajikuta wako hospitalini.
Asante sana.
Kipengele article 34 ya kusema maandamano ikue, tutoe hiyo maandamano, tutoe hiyo kipengele kabisa, maana kuna wengine wanajifichanga nyuma ya maandamano. Toa hiyo kwanza. Namba 2, nikimalizia, angalia sana sana wale watu ambao wamekupiga vita.
Malizia.
Hata kama Biblia inasema samea mtu, hao watu usiweke karibu karibu. Hata Yesu alikuwa ameenda kanisani pia kuleta vita huko. Usikaribishe mtu amekutusi na pay chance pale. As we move forward, angalia wale watu ambao wanakupiga vita. Wakati utaapishwa tu hivi, deal na hao watu. Asanteni sana.